Au I mean, Ruto au Raila, mmoja awe president, ataweza kufanya kazi na mwingine akiwa nje? Na vile unawajua, hebu piga picha kama huyu mzee akikuwa rais anaweza fanya kazi William akiwa nje. Pindua, uniambie kama huyu mzee atakubali akiwa nje. Itabidi wafanye handshake kwa sababu mmoja ni profesa wa handshake. Itabidi wafanye handshake, na wakifanya handshake na nyinyi hamjajipanga. Ndio sababu nasema wapatieni hiyo kura ya rais na hiyo ya upinzani, lakini hizi za chini mujipange.
We are saying that we need to focus a lot on our counties, on ourselves as a region. We do not have a presidential candidate. And we are going to support either William Ruto or Raila Odinga. But we also need to ensure that we have enough power when we get into parliament so that we have our voices amplified by ensuring that we have more MPs coming and MCAs and senators coming from the smaller parties, the Tujibebe, Chama cha Kazi, among others. The risk that is there is that there is likely to be a handshake, because whether it is Ruto or Raila who takes, you know, who wins the presidential position, then they might find it more appropriate to talk, sit down, and have a working formula. That means another handshake. Where does that leave you if you have not organized yourself during the elections to ensure that your voice is amplified through having more representatives in parliament and in the county assembly, and also among the governors?
Mimi nakwambia mahali tuko, and this is a time of change of leadership. And the time of change of leadership, you don't want people who are going there to fear. You don't want people who are going to there to say, "Yes, sir." No. You want somebody who is going to stand firm and say, "As for me and my people, this is what I want."
Na tusisahau taifa hili letu ni taifa la makabila, na hakuna kabila hata moja ambalo halina kiongozi wake. Sisi Wakikuyu tuna kiongozi wetu, ingawaje anaenda retire kama president. Yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye ako tu na ile hadhi ambayo anaweza simama aongee kwa niaba yetu, jameni, ama sivyo?
Na bunge ndio ugawa pesa, hiyo ndio mjue hivyo. Pesa yote ya nchi bunge ndio ugawa. Sasa kama huna jeshi kwa bunge utatawala namna gani? Kwa hivyo sisi kama jamii ya Wakikuyu ndio tugawie keki tukiingia kwa bunge, lazima tukue na uhusiano mmoja, tukue Jubilee wajumbe 50, labda tukue ingine ya Moses Kuria, ingine ya Martha Karua, bado ni Wakikuyu tunaweza waita na tushikane pamoja. Lakini tukiwa tumbo ya wale wakubwa ambao wanataka viti ya urais, tuende tukiwa tumbo yao, tutaweza kuwabishana nao kweli? Hauwezi itisha kitu kwa mkubwa wako. Ukiitisha mkubwa wako anakwambia wewe, mimi ndio natawala, mimi ndio najua kenye nitakugawia, mimi ndio bazuu. Ukiingia chama yake anasema yeye ndiye bazuu. Hakuna siku yeye mwingine anasema mimi ndio tiarara, hakuna siku atakugawia. Mwingine anasema mimi ndio sipangwingwi, hakuna siku atakugawia. Atatugawia namna gani keki yetu ya Mount Kenya? Atatugawia tukiwa na nguvu ya kusema hii kitu hatupitishi. Wajumbe wetu, usipoweka ile barabara ya Kinale ikuwe kwa budget, hata hii budget hatupitishi. Lakini tukiisha hiyo nguvu, tujimalize hiyo nguvu wenzangu. Wenzangu, tujimalize hiyo nguvu. Sisi kama mlima tutakuwa tumezama miaka ingine 50 tukilia. Lazima hiyo nguvu tujirudishe.
Ili tuingie kwa serikali ambayo inakuja, ili tuweze kujenga soko kama hii. Hii haiwezi kutoka kwa pesa kidogo. Kwa hivyo nawaambia watu wetu, wacheni tusikilize vile sasa tunajua tuko na chama Vile tunajua mahali tunaelekea, kazi ni lazima iendelee.
Hivyo sisi kama wana Kiambu na wana Jubilee tunasema tutakaa kwa Jubilee, ndio tukigawa hiyo pesa inafika hapa kwetu.
Sisi watu wa Mlima Kenya tumeamua tutashikana kwa chama ya Jubilee ndio tuweze kuhakikisha tuko kwa serikali ambayo inakuja tarehe 9 August.
Waigua arutĩire wĩra wathi Kagwe no Jona maroiga wathi Kamahĩndu maroiga no tutura na yomboke na JM.
Haya, asante sana rafiki yangu John Mburu.